Ni ya kijani, sehemu zozote zile Njombe ni ya kijani. Lakini Njombe hii ya kijani maana yake si kukaa tu katika mkoa wa Njombe, ni kushuka na katika wilaya zake, ni kushuka na katika kata zake, ni kushuka na katika kila sehemu zake. Leo tumezindua mabalozi wetu hapa wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao ni maskari wa Chama cha Mapinduzi. Mabalozi hao watashuka kwenye mawilaya yenu, mabalozi hao watashuka kwenye kata zenu, watakuja kueleza kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niwaombe muwapokee kwa dhati ya mioyo yenu, kwa sababu hawa wamebeba jumbe ambazo zinatosha kueleza watu walioko chini, kuambia bwana, sisi Njombe tunamsapoti Mheshimiwa Rais, tunakisapoti Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja, kwa sababu ya pili na kwa sababu ya tatu. Kwa hiyo vijana hawa ambao tumewaleta hapa au vijana ambao tumewazindua hawa vijana ni vijana mashupavu, vijana hodari walioko tayari kukitetea Chama cha Mapinduzi. Vijana we, vijana songa hapa mbele, vijana makamanda songa hapa mbele, songa songa. Hao ndio vijana ambao tumewazindua leo. Vijana hawa wanashuka chini. Vijana hawa hawajajileta. Vijana hawa wametanguliza Chama cha Mapinduzi mbele. Vijana hawa wameweka uzalendo mbele. Vijana hawa wameweka tamaa zao mifukoni na kuhakikisha kwamba wakati wote watakuwa wakipigana na Chama cha Mapinduzi, watakuwa wakikipigania Chama cha Mapinduzi, iwe mvua, iwe jua, iwe hali yoyote ile, vijana hawa watakwenda kupambana na chama chetu cha Mapinduzi kitakwenda kushinda. Kwa hiyo vijana, niwatie hodari, niwatie nguvu kuambia mnaweza. Huko mnakokwenda mtakutana na watu wengine ambao wanaweza kuzungumza mabaya juu yenu. Msivunjike moyo. Aliyekuwa ameshika picha ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameshika moyo wa rais, ameshika yale ambayo anakwenda kuzungumza ni mambo gani ambayo yamefanyika. Msife moyo, chama kinawategemea. Nendeni mkimbize hizo mbio, mtakaporudi tutaendelea na mbio nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika mapambano yenu mnayokwenda nayo. Msitishike na mtu yoyote, msirudi nyuma na mtu yoyote atakayerudisha nyuma, tutamrudisha yeye nyuma. Sawa sawa. Kijani tunashuka chini kwenda kutatua matatizo na shida za watu. Tunajua kuna watu wana shida nyingi huko chini, lakini wamekosa mtu wa kuweza kuwasemea. Na niwatolee mfano mmoja. Kabla ya kuja hapa juzi kati hapa nilikuwa Mlandizi. Nilipokuwa Mlandizi tulikuwa tunafanya ziara kwenye kata kwa kata. Tulikutana na matatizo mengi walionayo wa Tanzania. Sasa ninyi ambao mnakwenda huko chini, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikalini, hebu tushuke chini, wananchi wana matatizo mengi. Tushuke chini tukatatue matatizo ya watu. Njombe hii ya kijani iwe kwa namna kitofauti ya kutatua shida za wananchi wetu walioko chini. Kwa sababu kama mwananchi aliyoko chini atakuwa na shida, mwananchi aliyoko chini atakuwa akinung'unika, tunaweza tukaleta mustakabali usiokuwa sawa. Kwa hiyo niwaombe tushuke chini tukatatue hizo shida. Tushuke chini tukazishike hizo shida na kuzipeleka mahala panapohusika. Na tukifanya hivyo, mimi naamini kwamba mambo yatakwenda vizuri salama salmini. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa kuzungumza na wananjombe, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, babu zangu na bibi zangu, kushinda kwa Chama cha Mapinduzi si ombi, ni lazima tushinde. Na hatujasema tunashinda labda tunajishindia shindia tu. Ni kutokana na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi sura ya kwanza ibara ya 5 inasema, kwa hiyo malengo ya Chama cha Mapinduzi yatakuwa ni kushinda, kushika dola. Tutaanza na serikali za mitaa, lakini tutakwenda katika serikali kuu. Na inasema kwa upande mmoja Zanzibar na upande mwingine bara. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapa Njombe Katiba ya Chama cha Mapinduzi inayotuongoza imetuambia ni lazima tushinde. Sasa tutashindaje? Tuwe na mikakati iliyo imara, tuwe na mikakati iliyo bora, tutatue shida za wananchi, tutashinda mapema kweupe. Na hapo tutasema kwamba ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi sio ombi. Ushindi kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima. Sema ushindi kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima. Ni lazima tushinde. Sasa kama ni lazima tushinde, tunapoanza hapa tunaamini kwamba jiko ni mafiga matatu, ambako hiyo tunakwenda mwaka 2020. Tutakwenda, tunahitaji kuwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi, tunahitaji kuwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunahitaji kuwa na rais wa Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa miradi mikubwa inayofanywa katika mkoa wa Njombe, wana Njombe mtaenda kumrudisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sina shaka na hilo. Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kuchukua 20 na 20 mpaka 2025. Sasa tunaposema jiko ni mafiga matatu, tunamaanisha tunapoanza katika serikali za mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, ule ndio mkaa tunaokwenda kuupandikiza. Ule mkaa tunaweka katika jiko, tunaweka na mafuta, tunaweka na moto na kiberiti kidogo. Ile moto ukianza kuja juu, ndipo tunakutana mafiga matatu ya mwaka 2020. Kwa hiyo tujue tu kwamba mwaka 2019 huu hapa tunaenda kutafuta mkaa ulio mzuri porini. Sawa sawa? Kwa hiyo kama tunakwenda kutafuta mkaa ulio mzuri porini, lazima tuwe na watu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tuwe na wenyeviti wetu wa Chama cha Mapinduzi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa serikali za mitaa atokane na Chama cha Mapinduzi. Na tunasema hivi kwa sababu hatuna namna za kuweza kurudi nyuma, kinamna kwamba tunapokuwa na wenyeviti wengi wa Chama cha Mapinduzi, tunajihakikishia kuwa na madiwani wengi wa Chama cha Mapinduzi. Tunapokuwa na madiwani wengi wa Chama cha Mapinduzi, tunajihakikishia kuwa na wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi. Tunapokuwa na wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi, tunajihakikishia tutakuwa na rais wetu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana hatuhitaji kurudi nyuma kusema hizi ni serikali za mitaa, hivi ni vitu vidogo vidogo. Hapana, twendeni mbele tukapambane. Ushindi kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima uwe. Kwa hiyo kwa nafasi yako, kwa moyo wako, ni lazima uweke mbele Chama cha Mapinduzi ni lazima kishinde. Na hatusemi kwa sababu wengine tuko hapa kila siku tunaambiana Chama cha Mapinduzi lazima kishinde. Lakini wewe unahitaji kuwa balozi wa kumweleza mtu mwingine ni kwa nini Chama cha Mapinduzi tunahitaji kushinda. Ni kwa nini Chama cha Mapinduzi tunahitaji kumiliki dola. Na ni kwa sababu ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya chama chetu cha Mapinduzi na ndani ya serikali yetu ambayo ni tukufu zaidi. Tumeona miradi mingi imewekwa, tumeona miradi mingi imezinduliwa, tumeona pesa nyingi watu wamekuwa wakiziomba kwa ajili ya miradi na wengine wanapewa. Kwa hiyo niwaombe tu kitu kimoja jamani, ushindi kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima. Kwa 2019 tunachukua tunaweka, tunachukua tunaweka. Tukienda mwaka 2020 tunachukua tunaweka. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma. Serikali za mitaa ni lazima tushinde. Na tunaposema serikali za mitaa lazima tushinde, hapa nizungumze kitu kimoja. Ni lazima tuwe na viongozi ambao wamejipambanua wao kama wao. Kiongozi anahitajika na wananchi, si kiongozi anahitajika na mtu fulani. Hapana. Viongozi watoke kwenu ninyi wananchi. Tukiwa na viongozi wanaotoka kwenu nyinyi wananchi, viongozi ambao wananchi wanawataka, tutakwenda kushinda mapema. Lakini akija mtu na kiongozi wake mfukoni anasema mimi nataka twende na Mwamlima, huyo mumwogope kama ukoma. Hana nia nzuri na chama chetu cha Mapinduzi, hana nia nzuri na sisi wazalendo wa hili taifa, anataka kutupoteza. Na tunapoelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tuna kauli moja ambayo amezungumza mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM Taifa, ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Iringa mjini, ndugu yangu Ngerera. Anasema 2019 kama Magu. Anaposema 2019 kama Magu, au tunaposema 2019 kama Magu, tunahitaji kiongozi ambaye Ana huka za kufanya kazi kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunahitaji kuwa na kiongozi ambaye hatoona haya, hatomwonea mtu yote haya kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunahitaji kuwa na kiongozi ambaye yeye wananchi atawaweka mbele kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa 2019 anapokuja mtu, angalia anaendana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika